Chukua kalamu na karatasi na usikize kama uko na mashida yafuatayo. Nataka nikupatie dawa za kisuna, dawa zenye utajitibia na ukuwe na imani Mwenyezi Mungu anaenda kukuponya na utapona. Uko na kalamu na karatasi? Nimepanda kwa ghorofa na hema kidogo kwa sababu leo ni ile siku nawaambianga ni ya Thursday na ni ile siku tunakuanga tuko tight kabisa. Kama uko na migraine, kama uko na migraine, kama uko na migraine na hii ni ya spiritual, umeenda hospitali, uko na ugonjwa yoyote, wacha nikuje na hii njia, uko na ugonjwa yoyote ya kispiritual, generation curses, vifungo, kufungiwa, yani upati mtu wa kukupenda guys, eh? Wacheni niwaambie, mwanamke kutongozwa ni kitu mzuri sana. Kama hauna bwana, jua kutongozwa ni kama dawa, especially ukifikisha hii umri wetu. Kama hauna bwana, ukipata mtu wa kukutongoza, hata kukuchezea, kukufanyia kajoke, inakuanga ni muhimu sana kwa hormones zetu na kwa afya zetu. Sawa, sijasema upige usherati na sijasema uzini, nimesema kutongozwa. Hey, sasa Zamzam, mambo, uko na mtu? Yes or no? Okay, kama uko na mtu sawa, kwanza uko hauna mtu yeah. Hata unaambiwa you look beautiful. Guys, hiyo uwaga inasaidia brain zetu, especially sisi wasichana wakubwa wenye hatuna mabwana. Hata kupata tu mwanaume anakuambia you look good, my friend, hiyo inaweza ikakupeleka miaka ingine 3 bila mashida za depression. Sawa, na ukalala vizuri na ikatengeneza tu hormones twako. Sasa ebu jiulize, wewe mwenye hautongozangwi, wanaume uko, hata labda uko age mdogo, uko kadogo tu, wanaume tu wanakupitianga hapo, wanaume yani wanakupita tu hivi kwa mkono yako. Ukipanga marriage, ukipanga, ukikuwa na mahusiano yanaenda hivyo. Guys, hii si kitu ya kawaida, unafaa utongozwe hata kama uko na miaka ngapi. Hufai kumaliza wiki moja kama hujatongozwa, kama una vifungo za kufungwa kinini, kama una hizo generation curses za ndoa. Kama kwenyu hakuna hizi generation curses, ama kama hauna shida yoyote kuhusu mapenzi, unafaa utongozwe hata kwa simu. Simu tu. Mwendo wazimu anafaa kupita hapo akuambie mambo, ukoaje? You look beautiful. Una mume? Hapana. Hapo ndio mnaanza mahusiano. Sawa? Sasa uko na hiyo shida ya kukosa kukuwa na mwanaume, haupendwi, uko na momai, uko na umepakwa mavi, unaona uko na maybe uko na bwana, bwana yako hapo kwa nyumba unaona ni kama upendo unaanza kuisha. Unaanza kusikia feelings za mume wako zinaisha na hajakufanyia chochote. Ingine kwangi ni kawaida, ingine ni spiritual, ingine inakuwa kuna kitu kimeingia kwa ndoa yenyu. Wakati mwingine inaweza kuwa ni jini mahaba, wakati mwingine inaweza kuwa ni ayun, evil eye imeingia kwa ndoa yenyu na al kadhalika. Hizi vitu zo happen kila siku. Guys, wacha niwaambie, ndoa nyingi zime nini, divorce nyingi ni za kispiritual. Divorce nyingi ni za kispiritual, na wanawake wengi mnaona hawajaolewa. Si ati sababu sio wazuri. Shida ni vifungo. Vifungo ndio zinapelekea watu mpaka wanafika mahali haezi olewa, haezi akapata mtu. Guys, kama uko na shida ya kuumwa na mwili, kusikia mwili yako ikiwa mzito, kusikia mwili yako ikiwa mzito sana na kifua kushikana, kuumwa na figo, unasikia figo zako zimeshikana hivi guys, eh? Uume wako kukosa kufanya kazi ama kusikia hauna hamu ya tendo la ndoa, hautaki, na hata wakati uko na mume wako, mumefanya tendo la ndoa, unaona ni kama yani hauko venye, yani hata ni kama I enjoy, guys, I enjoy. Kuna ile mtu anaenjoy, ana appreciate. Unaona mtu asikii kama zamani. My friend, inaweza kuwa suruali yako imeenda, imechafuliwa, imeharibiwa.
Mume wako akisikia akiingia pale, asikii ladha, aoni ladha, wakati mnafanya tendo la ndoa, instead mume wako kukufikiria, kuweka moto kasi, mume wako fikira zinaenda kwa mwanamke ambaye mwenye amekuharibu, anakuwa anafikiria huyo mwanamke mwingine wakati anafanya tendo la ndoa. Hizi vitu zinafanyikanga guys, na zingine nyingi zenye hatutasema. Kusikia miguu yako inaaka moto na unasikia vitu zinakudungadunga kwa miguu, kunuka, wewe umetupiwa momai, unanukanga vibaya, ama mtu anakuona akikuangalia hivi anaona ni kama ameona sura yako ikiwa mbaya kabisa, hata hataki kukuona tena. Kutengwa na watu, unapata uko kwa ofisi, hata deals zikifanywa hauingizangi kwa hiyo deal, umesaulika katika ulimwengu wa kiroho. Guys, hizo mashida na zingine nyingi zenye sijataja. Na wamama kukatika nywele, nywele inakatika, nywele tu unashika hivi inakatika, hauna shida yoyote. Kuna ugonjwa wa spiritual wa kukatika nywele, mishipa yako uko na cholesterol ya ki-spiritual, kusikia mishipa yako haipeleki damu vizuri, kukuwa na zile veins, zile nerves. Guys, niliwaambia mashaito majino wanakaanga kwa nerves sana. Kukosa kuzaa. Mnaona hizo mashida ni nyingi, na imagine hii shida inaweza ikamalizwa na hizi vitu tatu. Ile kitu nataka ni ukuwe na imani kuwa Mungu ndio anaenda kukuponya, kwa sababu Mungu ndio ametia nguvu katika hizi dawa. Alafu kitu ingine, ujaribu, hii si ati ujaribu, lazima uweke visomo kwa hizi remedies zinakupatia. Yaani uweke maombi. Sawa, kama hujui kuomba, pelekea mtu mwenye anajua kusoma visomo akusomee tu, akuwekee hapo ndani. Inaweza kuwa mama yako anajua, babako anajua, imamu wako anajua, Wakristo, pelekea pasta wenyu aende akakuombee kama hujui. Na ile unajua tu usidharau, jiombe na itaenda kukufungua. Uko na kalamu na karatasi? Hizo mashida zote umeandika, unaweza ukakuwa nayo. Chukua kitu inaitwa mpendeza. Chukua kitu inaitwa mpendeza. Kila kitu nakiweka pale ndio uweze kuona. Chukua mpendeza. Mpendeza mnashindanga nayo every day na mnaijua, na niko sure hakuna mwanamke hajui mpendeza. Chukua kitu inaitwa sida. Majani ya sida. Sawa. Majani ya sida. Ama castle leaf ama mkunazi. Chukua. Then chukua kitu inaitwa asali pure organic. Ikuwe ni organic. Isikuwe ni ile sukari imepikwa ukuje uambiwe ni asali. Haitakusaidia. Asali, na ukipata yenye iko na hizo wax ni sawa, juu ndio utakuwa unaamini ni asali. Enda Kitui, tafuta Mkamba wa Kitui akupatie asali pure yenye imetegwa na nyuki. Niliwaambia nyuki inatumwa na Mungu iende kwa milima, iende kwa ocean, mahali binadamu hawezi fika, iende kwa ile kichaka inaitangwa. Unajua ile kichaka inaitwa Amazon, binadamu hawezi ingia isipokuwa nyuki na wanyama. Nyuki anaenda kwa hiyo kichaka ya Amazon, anaokota maua zote zenye wewe binadamu hautawahi ziona na huwezi ukaziona. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia asali ni dawa. Na guys, wacheni niwaambie kitu kidogo. Mchawi yoyote, ukienda kwa wale waganga wa kiasili, wa kienyeji, na sijakwambia uende kwa mganga, hii ni mfano nakupatia, lazima mganga atumie asali. Wakati anakutibu, anatumia asali. Wakati unaharibiwa, suruali yako inaenda kuharibiwa, ndio usipate, usikue na ladha, bado hiyo asali ndio inachukuliwa, inaongelewa maneno. Hiyo ndio nguvu yenye Mungu ametia kwa asali. Kwa sababu hiyo asali imekusanyishwa na kila miti. Nyuki inaendanga inakula maua na inapupu, either between kupupu na kukunia. Hiyo ndio asali. Unaona, ukishamaliza, chukua hizo vitu uzimix, zikiwa ithatu, mix. Ukieza kunywa, si ati ukieza kunywa ama nikutandike. Kunywa haraka. Asubuhi ukiamka ukiwa empty stomach, si umeshafanyia maombi, kunywa. Before kunywe, fanya maombi na tia nia ni nini unaenda kutoa. Ni nini shida yako yenye inakusumbua.
Mtu mwenye yote hata ako na saratani, ako na kansa, ako na hizo shida, itapona. Hii nimesema kidogo juu wakisikia hawatapeleka hii video nini, watashukisha hii video. Mkiambiwa dawa za kuwaponya, wanaharibu video, wanaripoti. Unasikia? Kunywa, we mwenye uko na migraine paka kwa kichwa, na ingine unaitengeneza kapesti kazuri, kasmoothie kazuri. Jipake mwili yako yote. Aki jipake mwili yako yote. Kama uko na Allahu Akbar, video zangu kai akukosangi adhani. Kama uko na mama, mume wako, katoto kako kazuri, kaambie kakupake mwili yote. Kakupake kila mahali. Mufurahianga. Unaona hiyo adhani inakuanga ni kama protection mwa most of my video. Sikuangi najua ni time ya adhani, naendanga kuchukua video nikianza kurecord, lazima adhani itakuwa either ya Magharib, Rasir ama Isha. Imagine guys, aki Mungu si ananipenda. Alhamdulillah. So chukua, ambia mtu kama uko na bwana, akimwambie kai, imagine bwana yako kama ni bwana yako atakupaka kila mahali, kila mahali, kwa sababu yeye ndio anakumiliki, si ndio? Haya, mama yako anaweza akakupaka kila mahali, kwani mama yako ni wapi aweze akakupaka mama yako? Haya, kama ni katoto kako kazuri, kachukue, kaambie kakupake kila mahali, hata kitimba haina shida, si huyo ni mtoto wako? Msichana, kama ni msichana apakwe na msichana, kama ni kijana unaweza ukapakwa na ukapaka baba yako, mimi sijasema kijana. Unaona, kakupake vizuri mwili yote, ita utoto wako tote tukupake kila mahali, mahali uwezi ukafikia, like mgongo, everywhere. Na siuliza hawa watoto wakupake. Kama uko na mama, mume wako unaweza ukampaka na mkapaka na nyinyi wote kama matibabu. Ukishamaliza, si uko kwa nyumba kwako, unashinda ukienda wapi? We fanya kazi zako tu kama umejipaka, unaweza ukaendelea na ibada zako na maombi yako tu, kama hiyo yenye iko kwa nywele, iko kwa nywele, kaa nayo 30 minutes kama utaeza. Juu si umepaka kwa nywele, wewe mwenye uko na migraine. Haya, wewe mwenye uko na shida ya miguu, enda uchemshe maji, tumbukiza miguu yako kwa maji na uweke hiyo paste yenye tumetengeneza kwa maji, kaa 30 minutes. Endelea na hii mtindo, ukiamini Mungu atakuponya. Utaanza kuona maisha yako ikibadilika. Kama ni nia ya kutoa generation curses, anza kuzitoa namna hiyo. Anza kureverse namna hiyo. Sijui Mungu atakufungulia lini, juu mimi sifanyangi magic, na kwa Mwenyezi Mungu wanga tunaambiwa tukuwe na subira. Mungu achelewi na harakishi. Sasa jaribu. Ukiona ukijaribu vitu kama hizi zenye Mwenyezi Mungu ametuambia na ametupatia tutumie kama dawa, na unaona hazifanyi kazi kwako, endelea na kutubu sana na jiangalie kama kuna vitu unafanya. Niliwaambia huwezi ukatoka kufanya zinaa, usherati, umelala na mwanaume mwenye sio mume wako, mke wako, the whole day, alafu unakuja unafanya cleansing, haitakubali. Kama wewe unafanya usherati, cleansing yoyote haitakubali. Kama unadhulumu watu, cleansing yoyote haitakukubali, wewe ni mtu mubaya. Kama unafitini watu, guys, hizi vitu msidhanie ni rahisi rahisi, lazima utakuwa kwa misingi yenye inaeleweka. Ndio maana mnaonanga mnafanya cleansing zenyu, wewe unafanya cleansing uende ukapige umalaya. Nye, haita work. Fanya cleansing, Mungu akuletee mume, Mungu akufungulie njia zako. Fanya cleansing, Mungu anogeshe mapenzi kwa ndoa yenyu, atie upendo na huruma kwa ndoa yenyu. Hiyo inaenda direct. Lakini kufanya cleansing ukaibe, unataka kufanya cleansing ukapige umalaya, eh? Hiyo mi nakwambia sitakudanganya, haiwezi ikawaka. Usisahau kusubscribe my YouTube channel, naitwa Zamzam Rehema. Alafu hapa kwa TikTok tumefunga comment section. So kama kuna kitu hautakuwa umeifahamu vizuri, unaweza ukakuja kwa comment section ya YouTube, alafu nikakuelewesha vizuri, alafu utaona tu watu wameandika comment hapo, na maybe utalearn, utajua hiyo ni nini. Hiyo mpendeza mnajua, na Mungu awabariki.
Tuendelee kuwa pamoja, usisahau kusubscribe na kuhit notification. Huu mwaka tulisema ni mwaka wa kugrow, hata wewe ni kigrow utagrow. So mjue mwaka imebakisha inshallah miezi 4, na hii miezi 4 tunafaa to grow. Juu tulisema mwaka wa kugrow ni hii mwaka wa 2025. Alafu inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tuingie ile mwaka ingine, pia tutatia nia ya kugrow. Na kama kuna kitu ulikuwa una wish kwa hii mwaka na bado haijatimia, usikufe moyo na usikate tamaa, bado time iko. Juu siku ya kubadilisha maisha yako ni siku moja tu, ni dakika tu moja, kila kitu ina change. Na pia siku ya kuharibu maisha yako ni dakika tu hiyo moja. Kwa hivyo tuzidi kumcha Mwenyezi Mungu, tuombe na tuzingatie kufanya yaliyo mema inshallah. Nawapenda.